Tunaudhihirisha kwa kazi ya Roho wako Mtakatifu kupitia neno alilotuma kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Haleluya. Kwa Bwana amesema hapa, mwaminini Mungu. Tuliangalia wiki iliyopita, mtu anayemwamini Mungu, moja, anasema na tatizo, akiliamuru lielekee mwelekeo anaotaka yeye. Mbili, anamwambia Baba haja ya moyo wake, hitaji lake, matakwa yake ni nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Tatu, anatunza mahusiano yake na watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Anayemwamini Mungu tuliangalia vile, maana anakuwa ni mtu wa msamaha, anapokea msamaha na anaachilia msamaha. Na tuliona ya kwamba kwa kweli kama imani ikifail kwenye msamaha, hiyo imani haiwezi kufanya chochote. Haleluya. Imani cha kwanza inachofanya ni msamaha. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Utambulisho wa kwanza wa imani Yesu aliyoileta ni msamaha, kuondoa dhambi pamoja na kila kitu kinachokuja na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio imani. Yaani mara pa kwanza pa kutestia imani yako ni kwenye msamaha. Ukiona imeshindwa hapo, hujua haitaweza chochote kingine. Haleluya. Kabla sisi hatujaupokea wokovu kwa imani, tulipomwamini Yesu, cha kwanza dhambi zetu ziliondolewa, makosa yetu yaliondolewa, maovu yetu yaliondolewa. Haleluya. Ndio imani ilichofanya cha kwanza. Tulipokea msamaha na ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio ikafungua mlango wa sisi kuweza kuingia kwenye uga wa vyote Mungu alivyonao. Amen.
Amen.
Sasa ule msamaha tulioupokea kwa imani bado uko wapi? Moyoni mwetu. Hasa mimi kama kwa imani siwezi kuachilia ule msamaha, sitaweza kutumia hiyo imani kwenye kingine chochote. Ndio maana Bwana alisema kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu yeyote, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe. Sasa baada ya kuokoka imeanza, Baba ameshatusamehe, kwa hiyo na sisi tusamehe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Baba ameshakusamehe, haujaweza kuachilia msamaha, halafu bado unataka Baba afanye kingine, haitawezekana. Amen. Kwa hiyo mtu anayemwamini Mungu, cha kwanza anasema na tatizo liende anakotaka lielekee. Na tuliona ya kwamba akisema, unaposema uwe fahamu ya kwamba limeshaondoka. Tulisoma ile Mathayo sura ya 17. Alisema ya kwamba yani hata kama ni imani ndogo kama chembe ya haradali usidharau. Ukiuambia mlima unakuwa umeshaondoka. Haleluya. Haya matokeo mengine utakayokuwa unayaona yasikutishe, yasikusumbue. Mlima unakuwa ulishaondoka. Bwana asifiwe. Amen. Amina wapendwa. Ulishaondoka. Inawezekana vumbi ile ndio inakutisha. So unajua mlima ukitoka sasa, vumbi ile linalobaki, wewe unaona oh, basi si nifanyeje ili niweze kutoka? Kumbe ulishaondoka ule mlima. Ndio anasema asione shaka moyoni. Yaani ukishauambia usiendelee kuangalia ile tatizo. Bwana asifiwe. Bali uangalie kile Mungu alichofanya. Ndio alichofanya kitakuwa cha kwako. Amina. Sasa leo kile Bwana anacho kwa ajili yetu. Tunapomwamini Mungu, kinachotokea ni kwamba tunaunganika naye. Tunapomwamini tu, manake tuna mahusiano naye. Haleluya. Imani inatufanya tuwe na mahusiano na Mungu. Haleluya. Hata kama ulikuwa mbali kiasi gani, utakapomwamini Yesu tu unaunganika na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio imani Ya Yesu Kristo inachofanya. Hata kama mtu alikuwa mbali, analetwa karibu. Hata kama mtu alikuwa amepotea, anarejezwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu hicho cha Yohana, Injili ya Yohana, imani ya Yesu cha kwanza inafanya tuwe na mahusiano na Mungu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Sasa ujumbe wetu wa leo ni kwamba itikia kila kitu kutoka kwenye msingi wa mahusiano yako na Mungu. Sema kutokea kwenye mahusiano na Mungu. Amen. Haleluya. Sasa imani ndio inatufanya tuwe na mahusiano na Mungu. Imani ndio inatuunganisha na Mungu. Imani ndio inatuleta kwake. Imani ndio inatustahilisha. Imani ndio inatufanya tukubalike. Alisema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki na Mungu, atakayekubalika na Mungu pasipo imani ya Yesu Kristo. Kwa matendo ya sheria hayupo. Amen. Kukubalika na Mungu, kuingia kwenye mahusiano na Mungu haitatokea kwa mbinu yoyote ila imani ya Yesu Kristo. Sasa Yohana Injili sura ya kwanza, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa angalia, anasema wale wanaoamini jina la mwana wa pekee wanapata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wanazaliwa na Mungu mwenyewe, sio tena kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya damu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya. Mstari wa 3 anasema huna budi uzaliwe mara ya pili. Mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili, na hawezi kuingia ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Kwa imani ndio inatufanya tuweze kuona ufalme wa Mungu na kuuingia. Wote wanaomwamini Yesu Kristo wameuona ufalme na wameuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tuliokoka tumeuona ufalme, lakini pia tumeuingia ufalme. Tuko ndani ya ufalme. Tulipomwamini Yesu, Yesu alituokoa sisi kutoka ufalme wa giza, akatuhamisha huko, akatuleta kwenye ufalme wake. Amen. Sasa hivi tuko kwenye ufalme wake. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda, ndani yake tunakuwa na uzima wetu. Hata uzima ambao tunao sasa, tunao kwa imani ya mwana wa Mungu aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu tukiwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa bado haufai, tayari alishakufa kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Kwa hapa anasema tulifanyika kuwa nani? Watoto. Kama ni watoto tunajua. Anasema kama mtu ni mtoto wa Mungu, maana yake kuna uzao wa Mungu uko ndani yake. Kuna asili ya Mungu iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio anaongea kuhusiana na sisi. Uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Asili ya Mungu iko ndani yetu. Sisi sasa sio wanadamu wa kawaida. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Zaburi juzi, wakati tunasoma. Akasema nini? Tunakumbuka alichosema? Alisema wewe umewazidi wanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumewazidi nani? Kwa hiyo sisi sio wanadamu, sio Mungu, lakini ni viumbe wapya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa usianze kujilinganisha, usianze kujichanganya. Usichukuliwe na mambo ambayo wanadamu wanachukuliwa nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anatuambia usiishi kama wanaokaa duniani, usiishi kama watu. Sio Mungu anatuambia, anasema ishi kama mgeni na mpitaji. Ishi kama Mungu alivyo. Haleluya. Haleluya wapendwa.